Gazprom ni kampuni ya kimataifa inayomilikiwa na serikali ya Urusi yenye utaalamu wa uchunguzi, uzalishaji, usafirishaji na usindikaji wa gesi asilia na mafuta ghafi. Kampuni hii inajihusisha pia na uuzaji wa gesi inayotumika kwenye magari, joto pamoja na nishati ya umeme. Gazprom ndio kampuni kinara katika uzalishaji wa gesi asilia kote duniani, ikitekeleza miradi mikubwa uendelezaji wa rasilimali ya gesi katika nchi ya Algeria, Bangladesh, Bolivia, Vietnam na Libya. Kwa sasa kampuni hii inatekeleza miradi ya gesi katika peninsula ya Yamal, Siberia Mashariki na huko Mashariki ya Mbali. Kampuni ya Gazprom pia inaendesha miradi kadhaa ya uchunguzi na uzalishaji wa hydrocarbon nje ya nchi. Kwa Warusi, kampuni ya Gazprom ni muuzaji wa gesi wa kuaminika katika soko la ndani, kwani zaidi ya nusu ya gesi yake inauzwa nchini humo. Aidha, kampuni ya Gazprom pia ni muuzaji kinara na wa kuaminika wa gesi nje ya Urusi. Kampuni hii yenye makao yake makuu huko Lakhta katika jiji la St Petersburg, kufikia mwaka 2019 ilikuwa na mauzo ya zaidi ya dola bilioni 120, hali iliyoorodhesha kampuni ya Gazprom kama kampuni kubwa zaidi duniani ya gesi asilia na kampuni kubwa zaidi nchini Urusi kwa mapato. Kwa mujibu wa jarida la Forbes Global la mwaka 2020, Gazprom ilikuwa kampuni ya 32 ya umma inayofanya vizuri zaidi duniani. Jina la Gazprom linatokana na maneno ya Kirusi yenye maana sekta ya gesi. Mnamo mwaka 2018 kampuni ya Gazprom ilizalisha asilimia 12 ya pato la kimataifa la gesi asilia, ikizalisha mita za ujazo bilioni 497.6 za gesi asilia na tani milioni 15.9 ya gesi ya kawaida. Sambamba na hayo, kampuni ya Gazprom pia inasafirisha gesi kupitia mabomba iliyojenga sehemu mbalimbali ndani na nje ya Urusi kama vile Nord Stream 1 na Turk Stream. Pamoja na hayo, kampuni ya Gazprom ni mzalishaji mkubwa wa mafuta kupitia kampuni yake tanzu ya GAZPROM Neft, ikizalisha takribani tani milioni 41 za mafuta. Kampuni ya Gazprom iliundwa mwaka 1989 wakati Wizara ya Gesi ya Usovieti ilipobadilishwa kuwa shirika na kuwa biashara ya kwanza ya serikali katika Umoja wa Sovieti. Mwanzoni mwa mwaka 2000 kampuni ya Gazprom ilirejea katika udhibiti kamili wa serikali ya Urusi. Bila shaka ni zamu ya nchi za Afrika kwa sasa, na hasa kwa nchi zile zenye hifadhi kubwa ya gesi, kushikamana sako kwa bako na kampuni ya Gazprom, kwani imekuwa kampuni yenye mafanikio lukuki kibinafsi pamoja na washirika wake. Awadhi Rashid, Arusha One Radio.